This is warning ambayo Mungu alinionyesha. Mungu alinionyesha vitu vinapotea kwenye mikono ya watu. Niliona watu wengi wanalalamika. Nilikuwa nimemaliza kula, nimekula tu, baada ya kula nikashika simu yangu hii. Niliposhika simu yangu nikaanza kusoma Biblia kwa njia ya simu. Nimesoma Biblia na nilikuwa sisomi hapa ambapo naenda kukusomea saa hizi. Nilikuwa sisomi hapa, nilikuwa nasoma pengine. Lakini wakati nimeshamaliza kusoma, nimeshasoma, nimesoma, niliomba kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, nikasema niombe tu kidogo tu, yale maombi yale madogo tu, yani ni kama nusu saa alafu lale. Nikaomba omba pale, nikaomba kidogo, naenda kulala hivi, ghafla nikapata haya maono ambayo haya maono yana vitu vitatu. Niliona hivi vitu vitatu. Cha kwanza niliona watu kwenye mikono wanalalamika vitu vinawatoka kwenye mikono, yani vitu walivyovishikilia vinaharibika. Mwingine analalamika nilikuwa na dhahabu nyingi zimepotea. Mwingine anasema nilikuwa na hiki na miliki na hivi na hivi sivioni. Mwingine anasema nilikuwa na hiki na hiki na hiki sivioni. Wengine wanalalamika wanasema bora nife, sasa naishije na dhahabu sina. Unanisikia? Kwa nikaona kwenye maono watu wanalalamika kuhusiana na vitu vilikuwa kwenye mikono ya kwao vimepotea, vinatoka kwenye mikono. Ninaona ni kama wanakuja, wengine wananiambia mimi, wengine nawaona wanalalamika. Nikiwa niko kwenye hiyo hiyo hayo maono huko, nikasikia sauti inaniambia, Mungu ananiambia kwamba ndivyo ambavyo anaenda kufanya kwa watu waliojiwekea vitu kama miungu, Mungu mali, Mungu fedha, anaenda kuondosha mikononi mwao vitu vinaitwa vitu na Mungu mali na Mungu fedha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata waua watu, nisikilize, sio swala la watu kufa, lakini wale waliotegemea mali. Wengine wameokoka, lakini mioyoni mwao, yani moyo umekamatwa na mali za aina fulani. Kuwa na mali sio shida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niweke sawa. Kuwa na mali, hata kumiliki matilioni na matilioni sio shida, ila kunakuwa kuna shida pale ambapo mali zako zimekamata moyo wako. Kumbuka Biblia inasema, Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu sana. Pale ambapo moyo wako unaendeshwa na mali zako, sio Mungu. Haijalishi hujaokoka au umeokoka, unamfanya Mungu akawa na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliona vitu vinapotea kwenye mikono ya watu. Mungu akaniambia wale waliokuwa wanategemea vile vitu tegemezi, naenda kuharibu pia vitu tegemezi. Hii ni kwa ajili ya dunia nzima, waliookoka na wasiookoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba umwambie jirani yako, kama kuna vitu ulikuwa unategemea na vimekamata moyo wako, badilisha, geuza moyo wako, hamishia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Ayubu mioyo yao hawakuweka kwa watoto. Unanisikia? Watoto walipokufa bado aliendelea na nani? Na Mungu. Mali zilipoungua za kutosha, acha na visenti hivi vya kutosha, lakini moyo wake haukugeuka kwa nani? Hakumwacha Mungu, maana moyo ulikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akaniambia, nilisikia sauti inaniambia kule kwamba wale ambao walizani kwamba mali ndio, kuna watu hawajaokoka, wengine wameinua mali na wakazani mali ndio zitawasababisha wataishi miaka mingi. Sikiliza, kuwa na nanili na kuwa na nini hii mnaita bima ya afya. Bima ya afya sio makosa, lakini unapokata bima ukizani bima ndio usalama wako wa kuishi, utakufa mapema na bima unazo nzuri nzuri. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwa niaba ya watu wa hapa na watu ambao hii clip inatumwa inaenda duniani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaozani kwamba bima ndio kila kitu na wameweka huko, wameamini, wataona watu wanakufa na bima wanazo, wanafeli na bima wanazo, kwa sababu Mungu anataka akawaonyeshe watu kwamba wanavyovitegemea havina nguvu, yeye ndiye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu inaenda kufanyika kwa wale ambao wako makanisani, ambao wamejiaminisha kwenye vitu vyao. Nimekuambia kuwa na vitu sio shida, Ila moyo wako unapokamatwa na vile vitu unatengeneza ugomvi na nani? Na Mungu. Mungu anataka aabudiwe, moyo wako uwe kwake, sio kwenye vitu vya kwako. Kuna siku vitu vyako vinaweza vikaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikiwa hapa mtumishi nategemea kama kuna kamziki siku na vinini ndio ninatembea na Mungu. Mungu akitaka niweke sawa anagusa hivi vitu. Kwa sababu yeye na nini? Anaweza karuhusu vipotee. Bwana Yesu asifiwe. Anataka mioyo, ndicho ambacho Mungu alichoniambia kule. Kwa anachoenda kukifanya Mungu, anaenda kuharibu zile nguzo ambazo watu wameziabudu. Kuna watu wameabudu hela. Kuna watu duniani wanaambia usinichezee mimi, hela ni kila kitu. Sawa maombi, lakini hela. Wale ndio Mungu anaenda kuwaonyesha jeuri yao. Anaenda kuwafilisi wa kuwafilisi. Sisemi vibaya. Ndicho Mungu anachoenda kukifanya. Please nielewe, hii kitu ni process inaenda kufanyika. Na ita take time, vingine vitaanza mapema. Kuna watu utawajua wewe wenye fedha nyingi ambao hawajaokoka, wengine walimkufuru na Mungu, utaona wanashuka ngazi zote duniani. Na nasema tena, hata yale mataifa mengine yaliyoinuka, yale yakainuka yakamkufuru na Mungu. Nazungumzia mataifa, utaona yanashuka. Mungu anaenda kuyashusha mataifa yote ambayo yaliinuka yakaamini katika fedha, si katika Mungu. Kuna mataifa yana uchumi mkubwa duniani na yamejiaminisha katika uchumi wake, si katika Mungu. Mungu anaenda kuyashusha, asema Bwana wa majeshi aliyenipa neema ya kuona hiyo kitu. Na kanisa mtakuja kukumbuka hiki ninachokisema. Wale wote mnaowaona walipanda wakapanda wakapanda, mzee anaenda kuwayumbisha, kuwaonyesha kwamba money is not everything. Pesa sio kila kitu. Na nakwambia tena, kuna mataifa ambayo nayajua ambayo yana vyakula, yana nini, yana kila kitu na yamejiaminisha kwa kila kitu. Utayaona yanaenda kuaibika miaka inayokuja hapa mbele. Na dalili utaanza kuziona mwaka huu. Niliona vitu vinapotea kwenye mikono ya watu, including the nation na watu waliojiaminisha kwamba fedha ni kila kitu na wakaabudu fedha. Na wengine wako makanisani, sizungumzii kanisa la aina moja, makanisani humu humu wanasali, lakini wamwambia pesa usinitanie. Mungu ana wivu, Mungu ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu Mungu alinipa na alinipa hili andiko, unaweza kusoma nyumbani kwa sababu ya muda. Kitabu cha Luka sura, nimesoma hapa, nimeparudia mara nyingi. Luka sura ya 12. Luka sura ya 12 mstari wa 15. Ambapo anazungumzia tajiri mmoja alilima akawa na vitu vya kutosha na akasema nitakula sasa maana nina vitu vya kutosha. Akaweka na maghala yake ya kutosha, akasema ndakula. Alafu Biblia inasema Bwana akamwambia usiku, wewe mpumbavu wewe, unasema utakula utatosha, una kila kitu. Sasa usiku wa leo ninaenda kuchukua nini? Roho yako, alafu nione mali ulizonazo atakula nani? Bwana Yesu asifiwe. Nione mali. Kuna watu wanadhani mali zao ndio maisha yao. My God, Wakristo, nitakwambia na nitakwambia maisha is God. Unasikia? Sisemi na wewe, nasema na hawa. Maisha ni Mungu. Ndio maana kuna watu wana bilioni na unaona anakufa na anakufa kifo cha ajabu, na ana bilioni na ana trilioni. Sina maana kuwa na hela ni dhambi, usinielewe vibaya. Uwe na hela lakini imani yako iko kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. It is doesn't matter how much money do you have, but you still need God. Bwana Yesu asifiwe. Yani it is doesn't matter una trilioni za aina gani, but you still need God. Biblia inasema wakamua yeye aliye mkuu wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya hicho. Jambo la pili, kwa Mungu anaenda kuwateremsha wale ambao wameweka matumaini kwenye vitu vyao, ili awaonyeshe kwamba vitu haviwezi vikawasababisha wakawa na life. Na kama wewe umeokoka, let me tell you hii kitu wakati nasema hivi vingine vya mwisho. Kama umeokoka, yani unawaza kwamba siku ukiwa na hela nyingi ndio utafurahi, you are wrong. Una shida, unanisikia? Pesa ni manjonjo kwa waliookoka, lakini sisi tunafurahini katika Bwana.
Kama unasema ndafurahi, ndafurahi, utakuja kuchelewa bure. Unanisikia? Tunafurahi katika Bwana, sio katika hizo ni manjonjo Mungu anatupa ili atuonyeshe nini? Wema wake. Ila usikamatwe na mali yako na Mungu. Oh, utakorofishana na yeye. Haya, hicho